Mguu mama. Mama mguu, mama. Mguu wangu mama.
Kaka, una shida gani?
Sina shida yoyote.
Mbona kama una wasiwasi?
Amna, nipo nomo tu.
Nakula kabisa hupo sawa kabisa. Vipi? Nimetoka chumbani kwa kaka. Hali ya kaka inazidi kuwa mbaya. Wewe umekaa tu hapa. Eh? Kila siku nakwambia tufanye jambo tuweze kumsaidia kaka yetu. Sikuelewi kabisa. Umekaa tu hapa ueleweki. Eh? Hali ya kaka inafika sasa hivi. Mpaka anatoka na damu kabisa mapuani. Eh? Mdomoni, masikioni damu inamtoka. Ana hali mbaya sana. Wewe unataka afe? Eh? Unataka afe? Nakumbuka hatuna baba wala mama. Msaada pekee ni kaka yetu yule. Ndio atoke ile mtaani huko akapambane alete ugali humu ndani. Sasa umekaa sikuelewi tu. Unatoka na kurudi, kuzurura tu. Tufanye jambo. Na akija kufa, kaka akija kufa, mimi na wewe tutakuwa sani moja. Hatutaelewana. Hatutaelewana. Utakuwa umehusika na kifo cha kaka. Maana sikuelewi kabisa wewe. Wewe mtu gani wewe?
Vamperu Rwanda pambenu janna ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Vamperu Rwanda pambenu janna mwe ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Vampere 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 ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Vamperu Rwanda pambenu janna mwe ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Vamperu Rwanda pambenu janna ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Kuiketu kwaga rukuri rukurila. Ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Kijana, hutakiwi kupiga hodi kwa mganga. Pita uketi. Ukuiketu kwaga rukuri rukuri. Ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Ukuiketu kwaga rukuri rukurila. Ukuiketu kwaga rukuri rukuri. Kijana, natambua shida iliyokuleta, lakini hapa shida yako yote imekwisha. Najua una ndugu yako ana matatizo, lakini pia unatakiwa kumtibia, na hapa ndipo ambapo anaweza akaponea. Sawa, usiwe na wasiwasi. Unautambua msitu wa Igita?
Hapana, siufahamu.
Unatakiwa kwenda msitu wa Igita, ndipo dawa ya ndugu yako inapopatikana. Huko ndiko ambako utaenda kupambana, na unatakiwa uende wewe na ndugu zako. Sijui unanielewa kijana?
Hii imekaaje? Mbona Mambo ananiambia mganga tayari nishaota kwenye ndoto. Au sijaota? Hii ndoto itakuwa ina kitu. Sio bure kabisa.
Unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Utatoka hapa utaenda kwenye huo msitu, na ukishafika utapokelewa na wadada wawili. Hao wadada watakupa maelekezo na kukusaidia ni jinsi gani utaenda kuipata hiyo dawa. Unanielewa? Usipuuze hiki ninachokwambia. Pia mnavyoenda kule kuna masharti ambayo ni muhimu sana, na mkija kuyavuruga hapa msirudi. Haya masharti, hutakiwi kwenda kule na kuanza kufanya mapenzi. Hamtakiwi kuendekeza ngono kule, umefata dawa.
Sawa, sawa mganga, lakini hiyo dawa mimi nitaijuaje? Maana siifahamu, na huo msitu pia mimi siufahamu. Nitapajuaje huko ili nifike huko?
Kufika utafika, na vile vile ngoja nikuonyeshe ili utambue ni nini tunachoenda kukifanya. Tazama hapa, hii ndo ramani nzima ambayo utatumia. Hii hutakiwi kuivua, hutakiwi kuiacha popote, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umeshaharibu masharti yangu, na usinilaumu, sawa kijana?
Sawa.
Na hii utaweka mfukoni,
Asante.
hiyo itawalindeni ninyi. Sawa, waweza kwenda. Vamperu Rwanda pambe nujane ukuiketu kwaga rukurirukurira.
Jamani, eneo lenyewe ndio hili hapa. Ila naomba mnisubiri, kuna watu naenda kuwachukua.
Watu?
Ya.
Kina nani hapa?
Ni watu ambao mganga alionielekeza, maana nitawakuta huku. Mwenyewe siwafahamu.
Msitu mnene kama huu kuna watu tena?
Nyinyi ndio mnielewe, naenda kuwachukua. Sitochelewa.
Sawa.
Sawa jamani, tukaeni basi pale tupumzike.
Usituogope.
Nyinyi kina nani?
Sisi ni wale madada tuliagizwa na mganga.
Kwa wasema mbona anachelewa mpaka muda huu wote, ametukalisha hapa, ametugandisha muda wote. Kwani yuko wapi mpaka dakika hii?
Ah, atakuja bwana, tumsubirie tu.
Sema muda umeenda sana mwanangu, afu msitu mkubwa sana.
Na msitu wenyewe ni mnene kinoma yani. Mpaka saizi dakika hii mtu hajafika. Da.
Tumsubirie tu, atafika tu.
Tuwe na uvumilivu, atakuja tu jamani.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Tunaweza kwenda?
Sawa, haina shida. Jamani, msikimbie. Msikimbie jamani.